Uchukuzi umetatizwa.
Nao mji wa Thika ulishuhudia machafuko Jumatano baada ya wahalifu kutumia maandamano yaliyoongozwa na vijana kuiba na kuharibu biashara na kuwaacha wafanyabiashara wakadiria hasara kubwa. Maduka, vifaa vya kielektroniki, vifaa vya ujenzi na maeneo ya kuuza nyama na biashara nyingine pia zilivunjwa na waandamanaji hao. Katika kituo cha polisi cha Makongeni, zaidi ya maafisa wa polisi 30 waliripotiwa kujeruhiwa baada ya kushambuliwa na waandamanaji. Magari mawili ya polisi pia yaliteketezwa wakati wa ghasia hizo.
We just want to ask the government of Kenya, what do they think about this? And what is the future of Kenya? Because we are not part and parcel of the government, yeah? So the people who mistreated us like this, what did they get from doing this, yeah? Because it's not like we are going to be able to help them.
Hao watu wanaandamana saa 1, basi hao ni wahuni. Na tumeona kuna biashara kadhaa ambazo zimeweza kuporwa. Umeona muhindi ameibiwa pale, kama ni hii duka umeona imeporwa. Kuna wengine wanauza simu pande ile ingine wameporwa. Familia kama 10 ama biashara more than 10 businesses. Hao ni watu wameenda hasara tupu. Hii maandamano ni sawa, tunatetea haki zetu, manake tumefinywa sisi wote, tumefinyiliwa kila mmoja. Lakini hata serikali nao naomba tafadhali chukueni, it's a high time tukae chini tusikizane.
Vijana wetu ma-Gen Z waacha na maandamano. Kama anataka kutoa serikali, waende wachukue kura na vitambulisho, wajiandikishe kwa wingi. Wakati wa kufukuza mtu atamfukuza kwa dembe.
Maybe back down a little bit, maybe look for other avenues of fighting their cause. Maybe, if I was to say, maybe, just maybe, could we even just wait for 2027 and make our statement through the normal legal processes?
Kwingineko, takwimu zinaonyesha kwamba Kenya inapoteza takriban shilingi bilioni 3 kila siku wakati wa maandamano katika miji mikuu.